Tamu sana. Maisha. Nilikwambia unipe talaka yangu. Wanzaweza kwa nini? Wala sio unielewa.
Mke wangu ndio umefikia huko?
Usiponipa talaka yangu, mwendo huu huu utaendelea mwanzo mwisho. Mimi nataka talaka yangu. Sikutaki. Nikuchoka. Shachoka. Mimi siwezi kabisa. Naomba talaka yangu. Yaani maisha haya kama mtu hakutaki, mpe tu talaka yake hapo. So wewe nipite. Ha. Oh, unaanza kupika huo nini hajapika jamani?
Kibali, ni dharau ama huelewi ninachokimaanisha?
Mimi najua kuoa, sijui kuacha. Sawa sawa.
Ah, unajua kuoa, hujui kuacha eh? Ngoja sasa nitakufurahisha picha la Kihindi linavyochezwa.
Kikwesa rafiki yangu.
Ndio.
Hayo ndio yananikuta. Kiukweli nashindwa kuelewa nifanye nini, kwa sababu imefika wakati nakosa amani ya moyo. Mke wangu imefikia wakati anakunywa pombe, anarudi nyumbani muda anaotaka, ananijibu anavyotaka. Nachanganyikiwa, nakosa la kuamua. Kisa tu anataka talaka yake, na sijui kosa ni nini la yeye kutaka talaka.
Kwanza mimi nikupe pole ndugu yangu. Najua una wakati mgumu na una kipindi kigumu ambacho sasa hivi unakipitia. Lakini naomba tu nikwambie kwamba usikate tamaa, kwa sababu huo ndo ukubwa na hizo ndizo changamoto za ndoa. Labda mimi binafsi kusema nitakushauri kwamba ni namna gani ufanye ili upate suluhu ya hili tatizo, kidogo kwangu inakuwa ngumu, kwa sababu wewe finally ndo mwamuzi wa mambo yote haya. Ila tu kitu ambacho mimi naweza nikakisema, itakuwa jambo zuri ama la busara kama atashirikishwa na mshenga.
Ndio, mwanzo niliwaza kumwambia mshenga yule, lakini niliona siwezi kukurupuka kumwambia mshenga, ingawaje yeye ndo alinisaidia mimi kupata mke. Nikasema kwanza nikueleze wewe rafiki yangu ambaye chako changu, changu chako, kwa sababu mke wangu ananichanganya sana. Najua naweza nikazungumza na mshenga kwa namna moja ama nyingine akanisaidia, lakini asinisaidie kama vile ambavyo wewe unaweza ukanisaidia kwenye ushauri kwa namna moja ama nyingine. Mke wangu ananichanganya sana. Yaani imefika wakati sasa hivi hawezi kuosha vyombo, hawezi kufua nguo, anashindwa kutandika kitanda, hata kufagia uwanja wake. Anarudi nyumbani amelewa. Ukimuuliza anakujibu anavyotaka. Nikaona nikutafute ndugu yangu tuyazungumze hata kabla sijamtafuta mshenga. Inaniuma kwa kweli ndugu yangu, napitia wakati mgumu sana. Na nichanganya akili yule mwanamke.
Kwanza mimi naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, Bwana Kibali. Najua una wakati mgumu, sawa? Ila wakati uliokuwa nao usikufanye kuchanganyikiwa, kwa sababu ndo wakati ambao unatakiwa utulize akili ili upate maamuzi mazuri ambayo yatakuwa na amani kwenye nyumba yako. Sitaki kuamini kwamba haya ambayo yanatokea hayana sababu. Kila kitu ambacho kinatokea sababu zinakuwepo. Ila tu kitu ambacho naweza kusema, labda mwenzako hajakuweka wazi sababu ya haya yote ni nini. Kwa hiyo issue ya msingi, hebu tujaribu kuzungumza na mshenga naye tuone kwenye hili atatoa ushauri gani ama atatusaidiaje, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye pia toka mwanzo wa hii ndoa alihusika kwa namna moja ama nyingine.
Basi sawa.
Lakini pole pia hata hivyo kwa kufika, maana umekuta hakujapikwa chochote. Si unajua tena sasa hivi hapa pikwi hapa.
Hilo wewe wala ndugu yangu usiwaze. Mimi niko vizuri kabisa.
Sasa hizi
Unahisi salamu yako ni muhimu sana?
Lakini sina kusalimia.
Sio lazima kunipa salamu yako. Na wala salamu yako sihitaji.
Sawa, basi kisha nipite nije.
Unaingia ndani kutafuta nini? Kila siku nakwambia unipe talaka yangu. Kwa nini unashindwa kunielewa? Kwa nini? Nimekwambia nataka talaka yangu Kibali. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Lakini mimi ni